Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yakamilika kwa kiasi gani kwenda kuwavaa Simba kesho?
Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmeona wachezaji wetu wakiingia mazoezini leo, morali waliokuwa nayo, lakini pia ile ari ya ndani tu ya timu ambayo tumekuwa nayo, watu wanashirikiana kwa asilimia 100, wa logistics, wa mpira mpira, technical, kila mtu anafanya jambo lake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama tulivyopanga. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa tafsiri hiyo ni kwamba yako vizuri na tumefanya mazoezi haya ya mwisho tunayamalizia hapa, ijapokuwa sio kwenye muda halisi ule wa mchezo, lakini preferably mwalimu alipima mwenyewe jana akaona kwamba kuanzia saa 12 mpaka saa 2 na nusu muda wa mchezo ni muda ambao hali ya hewa inaendana na kila kitu kinashabiana kwa muda huo. Kwa hiyo tuko tayari. Wachezaji wetu wale ambao wana injuries, nafikiri ambao hamjaona kwa muda mrefu, mmeona leo wakitrain na timu ya kwanza. Maana yake ni kwamba watu wamerudi, wako tayari na tuko tayari kwa ajili ya hiyo mbanga.
Semaji, mmeanza kwa kusuasua, lakini hali hiyo haiwapi hofu kuelekea katika mchezo wa Mzizima Dabi?
Kaza sauti Unanichanganya. Kaza sauti kidogo.
Sauti yangu ndio ilivyo.
Mambo mazuri kabisa. Hakuna ambacho kinatuchanganya kusema kweli, honestly, kwa sababu we've been on the league for the past 20 years. Miaka 20 iliyopita tumekuwa kwenye ligi na nafikiri msimu uliopita ulikuwa ni miongoni mwa misimu yetu best, ukiachilia msimu ambao tulichukua FA, ukiachilia msimu ambao tulichukua ubingwa unbeaten, na ni muendelezo hiki ambacho watu wanakiona. Na jaribu kuuliza kwamba watu wanapata wapi audacity ya kuuliza kwamba Azam msimu iko unga. Yani why would you say tuko unga wakati hakuna mechi yoyote ambayo tumepoteza mpaka saa hizi, tukiwa miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshacheza mechi nne bila kufungwa goli lolote, na tayari kwenye mechi zetu nne ukiachilia mbali alama mbili ambazo tulivuna kwenye mechi mbili za kwanza bila kufunga wala kufungwa, mechi mbili zilizofuata tumefunga magoli matano bila kuconcede goli lolote. Kwa hiyo hakuna ambacho kinatutisha. After all hizi games zina approach yake. Mwalimu wetu ni mpya of course, lakini anajua tunakwenda kucheza na kina nani, anajua tunakwenda kukabiliana na wapinzani ambao wanacheza kwa mtiririko upi, na mmeona gameplay yetu ilivyo na mmeona namna ambavyo tumekuwa tukijiandaa. Kwa hiyo sisi hatuchachawizwi na chochote, hatuogopi chochote. Anayejisikia aje, hata kama watapangana. Tukimaliza mechi ya saa 2 na nusu kesho, kuna mwingine akasema tutacheza saa 6 kesho, poa tu.
Mmekuja mapema sana Zanzibar. Muda mliopata unawatosha kwenda kumkabili mnyama ambaye mpaka sasa ana siku mbili tangu amemalizana na Waarabu?
Ni sawa tu. Unajua ratiba yetu kwenye ligi mara nyingi ni siku mbili mechi, siku mbili mechi, sio ili kuendana na muda ulivyo. Na sisi tukitoka hapa baada ya mchezo wa kesho tunarejea Dar es Salaam tarehe 27, alafu tarehe 28 asubuhi tunapanda ndege kwenda Kigoma. Tuna mechi na Mashujaa tarehe 29. Kwa hiyo ni 26, 27, 28, 29 Mbanga. Mtajua nyinyi mnafikaje kwa wakati gani. Ni yale yale. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuje huku mapema kidogo ili wachezaji wapate muda wa kutrain proper na mwalimu, kwa sababu tukishaanza hiyo ratiba ya kusafiri kidogo muda wetu unakuwa uko limited. So tulitangulia mapema, tumeanza kufanya mazoezi jana, tumefanya mazoezi leo, na mazoezi haya yalianzia Chamazi, angalau mwalimu amepata siku 3 tena za kufanya marekebisho kutoka mechi zilizopita kabla ya kucheza hii mechi. Tukimaliza tutaondoka mjini mapema tarehe 27, tutatrain Chamazi, tutatrain asubuhi na jioni. Wachezaji wakifika wanafanya recovery, jioni wana train kawaida. Kesho Mungu akipenda inayofuata Kigoma.
Wanazungumza kwamba mmewaleta Zanzibar lakini huku kama kwao tu.
Kila mtu Zanzibar kwao. Unajua ukiitaja Zanzibar unataja taifa lingine ambalo limeitengeneza Tanzania tunayojivunia. Sio kule tunasema Tanganyika, huku tunasema kisiwani Unguja. Alafu Zanzibar na Tanganyika ndio ikatengenezwa Tanzania. Kwa hiyo wabara ni wa huku, wa huku ni wa kule. Kila mtu huku kwao. Kwenye swala la legacy, kwenye legacy sasa jina kubwa Azam Football Club ndio jina kubwa Zanzibar. Kuanzia mmiliki wa timu yetu, investment alizofanya huku, namba ya mashabiki ambao tuko nao. Unajua uzuri wa watu Unguja huku huwa wanaga timu. Unguja wao wanapenda timu inayofanya vizuri uwanjani for the time being. Huku kuna mashabiki wa mpira, hakuna wanazi wa timu fulani. Kwa hiyo support ambayo tumekuwa tukiipata kwao, hata tuliposhauriwa kwamba tuilete mechi huku na bodi ya ligi, tulikubaliana nao kwamba fine, tutacheza huko, tutatengeneza historia, tunajua tutakutana na watu wengi ambao wanapenda mpira na tunao supporters wengi. Kwa hiyo kila mtu Unguja ni kwao kama unavyoniona.
Mechi mbili zote za mwanzo umetoa sare, alafu mechi hizi mbili, mechi ya kwanza dhidi ya Coastal Union ni goli 4. Goli kama hizi goli nyingi zimeanzia mnapokwenda kucheza na Simba. Tutegemee.
Kuyaona haya kwenye dabi.
Of course mpira wetu ulivyo ni kwamba ukikaa vibaya kwenye clamp ni watu wanakulamba. Yaani unashonwa vizuri sana. Ukikaa vibaya unachukua nyingi. Umeona kilichomkuta KMC? Kile kinaweza kumkuta mtu wa daraja la timu yake, kile kinaweza kumkuta mtu wa daraja la juu. Kwa hiyo hata wao wakija waje vizuri. Haki ya Mungu nawaambieni, wakija waje sawa sawa, kwa sababu najua hawatujui hata kidogo. Sisi tumewaona wakiwa wanacheza, wamecheza mechi zao za ligi tumeona, wamecheza mechi zao za kimataifa tumeziona. Strategy 1, 2, 3 na 4 zote tumeziona. 1 and 2 ni za Confederation Cup. Alafu 3 na 4 ni za ligi, zote tumeona.
Wana mabao 10 kwenye mechi 4 lakini.
Na sisi tumefunga magoli mangapi kwenye mechi mbili ambazo tumefunga magoli? Hey, magoli
Akasema hajapoteza dabi hata moja, ni mkali wa hizi dabi kule Morocco.
Sasa haihitaji D2 kuelewa hii. Hiyo haihitaji D2 kuelewa. Kocha Rashid Twasi hajawahi poteza dabi maisha yake. Kwa hiyo kwenye Mzizima dabi kesho kazi wanayo.
Okay, sawa Hashim, kwa upande wa wachezaji waliokuwa majeruhi mpaka sasa kwa mujibu wa kocha mkuu Rashid anasemaje, labda kwenda mchezo wa kesho wataupata?
Kwa mwalimu kwanza ni kuhusu uwezo. Uwezo ndio unacheza na namna ambavyo unamfacilitate yeye kama mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana watu wengi wameona baadhi ya nyota wamekosekana. Yaani wapo kwenye timu lakini kwa nini hawachezi? Ni kwa sababu bado anaendelea kutafuta namna ya kuingia kwenye kikosi cha mwalimu. Bahati mbaya tumeondoka, tumemwacha Samake Mamadu kwa sababu ya malaria, lakini alipaswa kuwapo hapa na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri sana mazoezini na mwalimu. Kwa hawa ambao wamekuja wote wana utimamu na ufiti wa kucheza kwenye hii mechi. Yaani ukimwona mchezaji amefuatana na hii timu kuja huku, ujue anaweza kucheza. Sasa hapa tunawazungumza wachezaji ambao kuna mwingine aliumia goti, kuna mwingine sijui aliumia msuli, lakini wako na sisi hapa. Tayari muda wao wa kurejea uwanjani umefanyaje? Umefika. Kama ni swala la kubishana, mtu mwenye malaria tumemwacha, tumekuja na mtu ambaye msuli ulikuwa shida. Unahitaji kwenda Cuba? Uhitaji kwenda darasa la ujangili na ujasusi kujua kwamba huo ni mtego. Kwa hiyo wachezaji wetu ambao tumekuja nao asilimia 99 wako fit na wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi, na ni mechi ambayo wanaiweza. Tunatoa moto, tunaingiza moto. Tunatoa barafu, tunaingiza ice block.
Mbona inawezekana Saduni akawa mshambuliaji bora mzawa kwa sasa kwa hicho anachokifanya?
Oh, mimi nilimwambia Hapana.
zaidi kwenye mechi yake.
Hapana, bado kawaida sana. Kawaida sana. Mimi nilimwambia Saduni wewe mchezaji wa kawaida sana.
Lakini ubora wake wewe unauzungumziaje?
Wake Anayo quality na ana uwezo wa kudeliver uwanjani.
anakuja kasi.
Lakini kwangu mimi kama specialist wa football ukiniuliza, bado. Yule mnayemuona pale Saduni inawezekana ametoa 10 to 15% alichokuwa nacho. Anahitaji kutoa angalau asilimia 75 kuwa mchezaji bora. Alafu akifika huko kwenye 80, 90, 100 ndo tuseme chuma kile pale. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kumtengeneza. Uzuri ana session zake binafsi kwa mwalimu, lakini yeye Blanco pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wamekuja ni wageni, Samake na Sheikh Nadia Kite, wamekuwa ni wachezaji ambao mwalimu anawaangalia kwa jicho tofauti kwa sababu anajua kwamba wana kitu wanaweza kukibadilisha ndani ya timu. Ila kwa Saadun ubora anao, ila kwangu mimi bado, kwa sababu najua anacho zaidi ya kile ambacho amekifanya mpaka sasa.
Leo imechezwa.